Imani inayotisha, ama tunatakiwa kuwa na imani inayotisha. Tunatakiwa kuwa na imani inayotisha. Tunatakiwa kuwa na imani ambayo lazima unaona watu wa aina tofauti tofauti wakisema huyu tunamwogopa. Natakiwa kuwa na imani ambayo unaona watu wa aina tofauti tofauti wanasema huyu tunamwogopa. Watu wa jinsia yako wawe wanasema, unaona kuna watu wanasema huyu tunamwogopa. Watu wa umri wako uone kuna aina fulani ya watu wanasema huyu tunamwogopa. Wakubwa kwako waweko watu wanaosema huyu tunamwogopa. Wenye elimu kuliko wewe wawe wanasema huyu mtu tunamwogopa. Wenye mali kuliko wewe wawe wanasema huyu mtu tunamwogopa. Na kwamba kuna njia mbalimbali za kuwa na imani inayotisha, usula inayotisha. Kwanza kabisa ni mtu ambaye uwe unafahamu ni kweli unatakiwa kuwa na aina hiyo ya imani. Ya unatakiwa kuwa hivyo. Imani kabisa kabisa unatakiwa uwe hivyo. Na kwa sababu hiyo unaposoma Biblia unaisoma kwenye suala la nani walikuwa hivyo, nani waliogopwa, sababu zilizofanya waogopwe zilikuwa nini. Moja ya sababu zinazopelekea mtu kuogopwa au kuwa na imani itakayopelekea watu wamuogope ni maombi. Kuna aina ya maombi ambayo ukiyakomalia tu sawa sawa, yani mtu ambaye una muda wa kutosha ama karibia wewe kila baada ya kazi fulani ya kuzalisha, kinachofuata ni kuomba. Wewe jua kwa kujua au kwa kutokujua utakuwa unatisha. Kutakuwa kuna watu wanakuogopa, na kama umejifunza kwa namna kama hii tukasoma maandiko, utakuwa unajua tu hawa wananiogopa kwa sababu nimefunikwa na nguvu iliyo zaidi ya uelewa nilio nao. Achilia mbali ile namna ambayo wazungu waishatuambia kwamba ukiomba sana wanaokuogopa wachawi tu. Hamna. Lakini nataka niongelee nadharia ambayo tulikuwa nayo waitufundisha wazungu, kwa sababu ukiomba sana utashangaa tu kabibi unakutana nako kanaenda pembeni. Utashangaa tu kababu unakutana nako. My dear, kazi ya Mungu, Mungu akikufunika haitishi dhambi moja. Hawi kitisho kwa dhambi moja. Mungu akikufunika ni kwamba mzinzi yoyote hata kukazia macho, mwizi yoyote hata kukazia macho, muuaji yoyote, yani unakuwa zaidi ya askari. Unajua askari akiwa mahali wako kwenye search au anapita tu mahali, mtu mwenye namna za uhalifu hawezi kumkazia macho muda mrefu. Kwa mtu anaangalia na yeye anaangalia, anaangalia na yeye anaangalia, anaangalia na yeye anaangalia, anajua huyu kaisha kuja kunitafuta. Mnashangaa tu jamaa analianzisha. Kilianzisha askari anajua tu kabisa tutajuaga kosa mbele kwa mbele. Kwa vyovyote vile kuna tatizo fulani.
Kama askari kwa picha ya nje, mtu anaweza akaanza kukimbia pasipo kuonyesha kwamba alikuwa anamtafuta yeye. Ujue Mungu sisi ni nuru, ni taa ambayo inatakiwa imulike uovu, imulike waovu na iwatetemeshe waovu. Lakini zaidi ya yote, unajua kwa nini uwatetemeshe waovu? Ni lazima unaishi maisha yenye mazoezi ya kwamba mwili wangu ni hukumu, maneno yangu ni hukumu, maisha yangu ni hukumu. Yaani kama sitanena nisababishe madhara kwa muovu asiyetaka kubadilika, nitaonekana. Nikionekana nitasababisha madhara kwa muovu atakayeniona. Mimi nimwambia imeshindikana ilivyoshindikana, hayajawa ilivyotakiwa yasiwe, lakini hatutaacha kuabudu kwa picha na maana ambayo kuabudu husika kulitaka tuje tuwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kitendo cha kwamba hayajawa, tumekuwepo kanisani siku nyingi, hayajawa, tumejaribu hiki na kile, hayajawa, hiyo haitaondoa maana ya kuwepo, haitaondoa maana ya kwamba kusali inatakiwa uonekane kuwa na akili inayotisha, kuwa na ufahamu unaotisha, kuwa na sura inayotisha. Najua kutisha si kile kitendo cha kuwa na sura la ajabu ajabu. Kutisha ni ile hali ya kwamba yaani mtu anafika mara anajua huyu ni zaidi ya hiki anachoongea, huyu kuna nguvu nyingine nyuma yake, huyu kuna namna nyingine inayoweza ikanishughulikia kuliko yeye mwenyewe ninavyomuona. Kwa nini? Wewe umeongea neno la kawaida tu, la kawaida tu, pengine la kumbariki huyo mtu, la kumuonya huyo mtu, la kupinga jambo fulani la huyo mtu, lakini anavyoangalia the way unavyopinga, kupinga kwako unakuwemo uwezo, unakuwemo uwezo unaoanza kumfikirisha hawezi mtu huyu akaongea hivi tu isipokuwa kuna nguvu nyingine nyuma. Hawezi mtu huyu akawa anaonekana hivi tu isipokuwa kuna nguvu nyingine nyuma. Na hiyo nguvu sio nguvu ya Mungu asiyeonekana, anajua ni nguvu ya watu ambao watafanya jambo fulani kwa niaba ya Mungu aliye pamoja na mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesema mimi nitakuwa wa mwisho kubaki katika picha na jitihada za kuabudu, za kunena, za kutenda, ambazo mwisho wa siku jitihada hizo zinafanyaga watu kutisha. Kwa sababu kwa hapa tulipo tu, hapa tulipo, shetani hufanya kazi kubwa tu ya kuhakikisha akuonyeshe kwamba hamna kitu, hicho kawaida tu, hamna kinachoendelea. Lakini wakati mwingine unakaa unasema kama hamna kinachoendelea, wewe maneno ya kuniambia kila wakati hamna kinachoendelea, hamna kinachoendelea ya nini? Hamna kinachoendelea, hamna kinachoendelea ni kwa sababu kuna kinachoendelea. Ingekuwa hamna kinachoendelea ungepuuza. Lakini inakuwa kwa sauti moyoni muda mwingi, hamna kinachoendelea. Kwa haya hamna kinachoendelea, hamna kinachoendelea. Lakini kuna mama anamwambia hivi, niangalie hapa nilipo, ningeweza kufika, ningeweza kuwa hivi mimi. Hapa nilipo kuna kilichoendelea, ndio maana niko hapa, na ndio maana nasema hamna kinachoendelea. Kule nilikotoka, maisha niliyoishi, hata kuambiwa hamna kinachoendelea, sikuwahi kuisikia hiyo sauti, kwa sababu viendelee visiendelee, kulikuwa hamna kinachoendelea. Sasa ngoja niwaambie watu wa Mungu, niendelee kuambia tena tena, imani haijawahi kudhihirika kwa kundi.
Na nisingetamani hili kanisa uwepo utakayekuwa unaabudu kwa picha ya kwamba hivi leo tuko wangapi, Mungu yupo. Usiwepo mtu utakayekuwa unaabudu kwa picha kwamba leo tuko wangapi. Mungu anaendelea kutusaidia hili kanisa. Anaendelea kusaidia na watu watauona mkono wa Mungu. Usiupime mkono wa Mungu kwa wangapi wapo kanisani. Upime mkono wa Mungu kwa wewe unaonekanaje kwa watu. Wewe unaonekanaje kwa watu. Usiupime mkono wa Mungu kwa tupo wangapi. Usiupime mkono wa Mungu kwa tuko wangapi. Usiupime uwepo wa Mungu kwa nani tunasali naye wanamuongeleaje. Mchungaji tunayesali naye wanamuongeleaje. Pima uwepo wa Mungu. Mungu yupo. Kwa habari ya wewe unatazamwaje? Wewe unatazamwaje? Wewe unatazamiwaje? Hebu mwambie jirani yako, upima uwepo wa Mungu. Jua Mungu yupo kwa kuona wewe una hatua gani, una hali gani, unatazamwaje na watu.
Jua Mungu yupo kwa kuona wewe una hatua gani, una hali gani, unatazamwaje na watu. Amen.
Watu wakiwa wanakuona kama wanavyomuona mtu mwingine, imani yako hiyo uifanyie kazi. Yaani zile namna zinazofanya mtu awe tofauti, hangaika nazo sana. Najua unaongea na watu ambao kwa kipande kikubwa wanasema hapo ndio mwisho. Yaani hapa tunasubiri Mungu tu aje afanye jambo ndio tuje tuserebuke sasa. Tuje tuseme tumeuona mkono wa Mungu. Lakini kwa hapa ndio mwisho. Unasema ndio mwisho kwa sababu wewe imani yako inaangalia zaidi Mungu atakavyotokea kwa mchungaji au kwa Zawadi au kwa wanaoimba imba sana au kwa wanaosema sema sana mitandaoni. Lakini hauhangaiki na Mungu atakayetokea kwako. Hauhangaiki na taabu ya wewe kuja kanisani. Yaani kwamba wewe kuja kwako kanisani umepata hasara ya nini? Vimeharibika vingapi? Na kuharibika kwa vitu hivyo unategemea kupata nini lini? Kwa sababu ni vema sana, Biblia imesii sana ya kwamba piga hesabu za kujenga mnara. Pale izungumzii mnara kama nyumba. Inazungumzia piga hesabu ya chochote unachotaka kukishika kwa nguvu. Chochote unachotaka yawe maisha yako. Kaa chini, hesabu faida na hasara. Unajua jitoa akili unavyojitoa. Lakini wewe jua unakuja kanisani na unaishi ili uje uishipo maisha bora kuliko wazazi wako na ndugu zako na jamii yako. Wewe jitoa akili unavyojitoa. Hata ukiamua kuacha hapa kusali, uamue kwenda huko kwingine ukakae nyumbani, kuna maisha unayatafuta. Uamue ulale ndani tu kwamba mimi kanisani sasa simuoni Mungu. Kuna maisha ya nafuu unayatafuta kuliko ya jamii inayokuzunguka. Natamani ukicheka, mtu anayekutazama ajue kwa kicheko hiki kuna jambo litatokea punde. Na wewe ndani ya moyo unasema kicheko hiki ninachocheka linatakiwa lifanyike jambo. Kwa sababu mimi kwa 100% nipo duniani kama balozi wa Mungu ambaye hisia za Mungu na namna ambayo Mungu alitaka kitu fulani kifanyike, ninapokuwepo mahali kitu hicho kiwe kinafanyika. Nikiwepo hapo mahali kitu hicho kifanyike. Jipambano hivyo, na ndio maana nazidi kusisitiza kwamba ukitegemea Mungu yupo kwa sababu tupo watu kadhaa, una imani ambayo hautaendelea nayo.
Lakini pia ukitegemea Mungu yupo kwa sababu ya bangi ulizovuta, yani unavyojisikia tu wewe, mimi najisikia vizuri, najua yupo, imani hiyo hautaendelea nayo. Kipimo cha Mungu yuko juu yako ndio cha kwanza ni moyoni, kwenye fikra. Ukigeuka nyuma ulionena muda mchache uliopita, uliotenda muda mchache uliopita, ni sahihi kiasi gani? Kwa vipimo vyako vya kawaida kabisa unasema hapana, niliyotoka kunena baada ya muda mchache uliopita hivi, nilivyomjibu yule pale hivi, mwenendo wangu muda fulani hivi. Hicho ni kipimo cha kwamba Mungu yuko hapo. Na nataka niwaambie, kati ya vitu ambavyo mnahitaji kuwa na uelewa mpana kuhusu maombi unayoomba, maombi ya kuwezeshe saa ya kujibu, ukijibu kwa kuna kakitu kanakuambia safi sana. Ukiuliza swali kwa na kakitu kanakuambia safi sana. Ukitembea kwa kuna kakitu kanakuambia safi. Ukiinua macho hivi ukatazama mtu anavyokuona, unaona anasema ndio huna hela, lakini huna hela lakini safi. Ni kama unalia lakini jina la Bwana barikiwe. Sasa haya maombi mengine hayo ambayo mnaomba ili ionyeshe kanisani ulikuwepo, mimi nasikitika kwa sababu Waafrika tumekosa vyote, wazungu wameshatusimamia, haturuhusiwi hata kutengeneza baiskeli. Ukitengeneza utakutana na watu wa usalama mahali pa kazi, watakibomoa bomoa hicho kibaiskeli chako kwa njia unazojua na usiojua. Utakutana na TBS, utakutana na namna nyingi ambazo haturuhusiwi. Haturuhusiwi kufanya biashara yoyote halali. Ukianzisha duka la 200,000 utakutana na TRA wanataka kodi 300,000. Afrika tunachochewa tu danga, iba, ishi. Danga, danganya, iba, ishi. Danga, danganya, toa rushwa, ishi. Nje na hapo hautaishi. Na sisi tumefika mara tumeinua mikono kwamba ishe jamaa, TRA wana roho mbaya sana, jiji wana roho mbaya sana, halmashauri wana roho mbaya sana, watu wa leseni wana roho mbaya sana, service levy wana roho mbaya sana, wataka wana roho mbaya sana, chini wana roho mbaya sana. Ukitaka kusali, wizara mambo ya ndani, polisi wana roho mbaya sana. Mimi nikwambie, alimadamu tunaishi, mwenyewe ametuacha tuishi. Kwanza ujua na matumaini, kuna wanaoweza kubadilisha upepo. Na wanaoweza kubadilisha upepo usiweka kina Mbarikiwa, jiweke wewe. Jiweke wewe. Tunasoma haya maandiko, tunasoma kuhusu maombi, watu waliomba maombi aina gani, kikazaliwa nini. Unapoomba unajikumbusha hivi, mpaka naomba hivi nimesukumwa na nini? Niliwahi kufundishwa nini? Niliwahi kuambiwa maombi yanazaa nini? Hivi ni umewahi kuomba kwa namna gani? Kilizaliwa nini? Nilifika stage gani? Kilipungua nini? Unaomba kwa sura kama hiyo. Kuna namna utajikuta unatazamwa na watu. Kuna namna utakuwa unatazamwa, mtu anaitikia amen, ndio, wakati umekohoa tu. Mimi niwaambia mara kadhaa, nimesema usiwe na kazi ngumu ya kuhakikisha kwa uwezo wako pekee utaweza kushuhudia au kuhubiri watu waelewe. Umejipa kazi ngumu na haiwezekani. Yaani sio tukakupa nafasi hapa Jumatano utahubiri. Yaani wewe ni kusoma tu Biblia. Hey, ni kupekua daftari. Yaani nikifika Nataka natoe tu maombi tudogo tu twa Kinyakyusa style. We Mungu, nimesimama mbele za watu wako, unitumie tu kama punda. Akili zangu zisifanye kazi yoyote mahali hapa. Akili zangu nazishusha chini, fahamu wangu nashusha chini. Nataka ufanye wewe mwenyewe kila kitu.